Leo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, kama ilivyo ada ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambao tuna zoezi zima la usafi, na usafi huu wa mwisho wa mwezi tunafanya kwenye kata yetu ya Dunda, eneo hili la barabara ya Mangesani. Kama mnavyoona tumekutanika pamoja na wananchi, wadau mbalimbali wa maendeleo, watumishi mbalimbali, wanafunzi wote kwa ujumla wetu katika kufanya usafi kwenye mji wetu wa Bagamoyo. Kama mnavyojua, mji wetu wa Bagamoyo ni mji wa kitalii na tumezamiria kuhakikisha mji wetu wa Bagamoyo unakuwa safi na watalii wanaotembelea Bagamoyo wakute mji ukiwa safi na waweze kufanya utalii wao vizuri. Na kama unavyoona ni kawaida kila mwisho wa mwezi kuhakikisha kwamba usafi unafanyika, na kama viongozi tunasimamia kuhakikisha kwamba kila mwisho wa mwezi mji wetu unakuwa safi. Ukizingatia mji wetu ni mji wa kitalii, watalii na wageni mbalimbali wanapofika Bagamoyo waone Bagamoyo ikiwa safi. Kuna tukio letu linaloendelea kubwa la kurekodi filamu ya Bagamoyo Premier Tour, na katika tukio hili tunahakikisha tunaitangaza Bagamoyo kimataifa pamoja na kitaifa kwenye zoezi zima la utalii, na katika kuhakikisha hilo linafanikiwa ni pamoja na usafi wa mji wetu wa Bagamoyo. Sasa tumejikita kuhakikisha mji unakuwa safi na Bagamoyo safi inawezekana.
Leo kama kawaida yetu, watu wa mazingira tumekutana na wadau mbalimbali katika barabara hii ya Mangesani. Tumehamasisha jamii, lakini kama mlivyoona jamii imejitokeza kwa wingi, ikiwa na maana watu wanaendelea kuhamasika katika utunzaji wa mazingira, hususani usafi wa mazingira kwa ujumla. Kama mlivyoona wadau mbalimbali wamejitokeza, tuna vikundi vya jogging, wananchi, jeshi la polisi, TFS, lakini na wataalamu kutoka halmashauri. Hii tunaendelea na ile kampeni yetu ya Bagamoyo safi inawezekana, na kama ulivyoona kweli wananchi wamehamasika, na tunaamini Bagamoyo inaenda kuwa safi, na kama unavyojua Bagamoyo ni kitovu cha utalii, na tunaamini bila usafi utalii hauwezi kuwezekana, maanake hata watalii wanapenda maeneo ambayo ni masafi.
Kwa jina naitwa ni Koplo Hassani, ni wakilishi wa jeshi la magereza, lakini rai yangu kubwa kwa wananchi wa maeneo haya ni kujitokeza kushirikiana na sisi kama taasisi za serikali, lakini pia ukiachana kujitokeza, wao pia ni watu wa kwanza katika kutekeleza usafi huu, na hususani ni viongozi ambao wanazunguka maeneo haya, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata na vitongoji, yani wao ndio chachu wa kuhamasisha zoezi hili. Kwa hiyo sisi kama magereza tunashukuru, na sisi tumekuja huku kumwakilisha mkuu wa magereza wilaya Bagamoyo. Kwa hiyo ni zoezi limeenda vizuri, na kama litasimamiwa, ina maana isiwe kwamba ni Jumamosi tu hizi, kwamba liwe na mwendelezo, kwamba kama limepangwa ni kila mwisho wa mwezi au kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lisikomee sehemu fulani,